Wake wakamwendea wakitaka kujua mambo yatakuwa lini na ni nini dalili za kurudi kwake. Akajibu kwamba mtaona mengi yakitokea hapa ulimwenguni. Msitishwe wala msidanganyike, maana hayo hayana budi kutukia. Kuja kwa Yesu kutakuwa wazi, kila jicho litamwona angani, nao watakatifu watapaa naye kwenda juu mbinguni wakapumzike. Kuja kwa Yesu kutakuwa wazi, kila jicho litamwona angani, nao watakatifu watapaa naye kwenda juu mbinguni wakapumzike. Muonapo taifa likipigana na taifa, na hata falme zikipigana, kutakuwa na njaa, matetemeko ya nchi. Hayo yote nayo ni mwanzo wa utungu. Kusalitiana na kuchukiana, manabii wa uongo kutokea, nao watawadanganya watu wengi. Maasi yatazidi pia kuongezeka. Kuja kwa Yesu kutakuwa wazi, kila jicho litamwona angani, nao watakatifu watapaa naye kwenda juu mbinguni wakapumzike. Kuja kwa Yesu kutakuwa wazi, kila jicho litamwona angani, nao watakatifu watapaa naye kwenda juu mbinguni wakapumzike. Tena habari njema ya ufalume wake Mungu itahubiriwa ulimwenguni kuwa ni ushuhuda kwenye mataifa yote, na upendo wa wengi nao utapoa. Hakuna ajuaye siku na saa, bali yule atakayevumilia hata mwisho ndiye ataokolewa. Ndugu mpendwa, tujitahidi tuwe pale. Kuja kwa Yesu kutakuwa wazi, kila jicho litamwona angani, nao watakatifu watapaa naye kwenda juu mbinguni wakapumzike. Kuja kwa Yesu kutakuwa wazi, kila jicho litamwona angani, nao watakatifu watapaa naye kwenda juu mbinguni wakapumzike. Nao watakatifu watapaa naye kwenda juu mbinguni wakapumzike. Nao watakatifu watapaa naye kwenda juu mbinguni wakapumzike. Nao watakatifu Tapaa naye kwenda juu